Mimi nilikuwa kupita na nilipo chini hapo namkuta Nyagomeni kalewa vibaya sana. Baada ya kuona bodyguard wa Follow amepita wameniona wakawahi kumficha bosi wao. Sawa? Si hatutumii pombe. Sasa Follow Bugatti mnamfahamu. Hatumiki yani upumbavu wote ule. Haya. Yeye anayejua maana ya muziki yeye. Angekuwa anaacha kutoa rushwa kupewa tuzo za kipumbavu hizo ambazo wanapepa sijui na Kasako Media sijui nini.
Okay, mama vipi ni JPS TV Online kwa kupasha ndio nitega mama dipisha kila pisi la jiji kama na hivyo. Nyuma kamera ni Kelvin pamoja na Malki. Timu nzima tuko hapa, tumekuja kumtembelea Giant kama na hivyo. Tumekuja tu kupiga story moja mbili tatu ambazo zimepita hapo nyuma kidogo kwa kama na hivyo. Follow Bugatti alioa mwanamke wangapi? Wa pili. Kwa hiyo fuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Kama
Brother umepoa lakini.
kadangu.
Siku una tukio.
Sasa hivi sina matukio kwa sababu nimeamua kubase sana kwenye mazoezi kwa sababu bado natengeneza mwili. Unajua sema bodyguard kwenye maisha yetu ya bodyguard sisi tunatakiwa muda wote tunajaja tunavimba vimba.
Yeah.
Ndio maana sasa hivi sitaki kupanda kwenye media kwa sababu bado natengeneza mwili wangu. Lakini ikifikia tu nataka kupanda kwenye media tena, nitakaa na kila siku mtandaoni.
Lakini vipi sherehe iliendaje?
Sherehe ndio vizuri, isha salama, kuna aliyeumia, kuna aliyepigwa kwa sababu nilikuwa pale usalama ulikuwa ni mkubwa sana. Yeah.
Lakini vipi baada ya mke kutoka nje uliendelea nini wewe kama shemeji mtu?
Kwanza nianze na mazawadi, zawadi yapata nyingi sana.
Yeah.
Sana na tumeandaa vitu vingi, surprise nyingi sana, alipenda akafurahi. Hadi sasa hivi tupo naye nje hapa. Nadhani mmemkuta afu hapo.
Yeah.
Ya, na baadaye anataka tupike vyakula fulani vya Mwanza hivi. Unajua watoto wa Mwanza. So bado tunaendelea mazingira ya Mwanza Mwanza kwenye vyakula.
Wewe binti ni wa Mwanza.
Ya, huyo malaika tumemtolea Mwanza malaika. Oh, fanya kambini, fanya kambini.
Yeah, okay.
Ya.
Hivi kwa nini Follow Bugatti wapi ni kuchukua wanawake wapi hapa nyumbani?
Unajua wale watu wakubwa. Kuna wengine wanaoa mambuzi. Yaani wanaoa mke wa kwanza mbuzi, wa tatu mbuzi, wa pili mbuzi. Sasa unakuta sisi hatutaki kukopi. Unajua sisi Follow, unajua Follow mtu mkubwa eh? Ya, Follow anaoa wanawake wazuri. Na ndio maana msanii wa kwanza ambaye hajawahi kuwa na mwanamke mbaya hapa kambini. Oh, anatokea kambi inaanza hadi sasa hivi tupo hapa.
Yeah.
Follow anachukua wanawake wazuri tu. Achana na kina Nyago anachukua wanawake wabaya baya hapana. Mwanamke kama mbuzi? Hapa.
Kama nani ambaye mbuzi?
Wanajulikana wote. Yaani wake zake wote watatu. Na hao wako kimbao mbao kasijui kadogo zu wako. Yeah.
Eh. Lakini umeonaje hali ya, yani tuseme hali yake shemeji yako mpya yukoje, anaishije?
Yupo vizuri, ana adabu, ana heshima, anatii watu, anasikiliza watu.
Yeah. Yeah.
Yaani kila mtu anaishi naye vizuri.
Okay.
Yeah, na ndio maana nakwambia Follow ni mtu ambaye akitaka kuoa anaangalia wapi nioe, wapi niache.
Lakini vipi unaonaje utofauti wakati wa Ami?
Lakini mimi kwa upande wangu mimi nilivyoishi naye, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kukaa na watu na kucheka na watu sana. So malaika wetu huyu mpya ana kila sababu ya kusifia kwa sababu ni mtu ambaye ana kila sifa yake ambayo ukisikia mke wa mtu amesifia kitu fulani wanasema kweli. So malaika ana sifa nyingi kumzidi Amina. Yeah.
Okay. Lakini vipi tukiangalia nyuma hapo ulitangaza kwamba Ami Queen anarudi nyumbani tena kwa mjengoni kama na hivyo anakuja kurudi kwa mume wake. Lakini cha ajabu tumeona tena Follow Bugatti amechukua mke wa pili. Tuelewe mazingira inakaje kaje na imekuwaje.
Tulimwona ni mpweke sana, amekaa Burundi kwa muda mrefu sana. Sasa tukaona tunaacha tumshtue na kitu fulani. Unajua mimi nikipanda kwenye media lazima kitu kiende. Yeah, so nikaamua kumfariji vile ili tuone afarijiki kwamba yeye anatakiwa arudi. Na alinipigia simu nyingi sana akinishukuru kwamba oh Giant, nashukuru sana kwa kufanya hicho kitu nini. Nikamwambia poa poa, kumbe tayari tushakuwa na mpango wetu mwingine mimi na bosi. Yeah, hazikupita siku ngapi tukachukua mwanamke.
Au ni mjamzito?
Nadhani ulimuona, mshamuona tayari ipo nje.
Okay.
Yeah.
Au tuseme mke wake Malaika ni mjamzito.
Yeah. Follow ni mwanaume na ana nguvu za kiume. Kwa hiyo mwanamke kuwa na ujauzito ni sifa ya mwanaume kwa mwanamke. So kuwa na mimba ni baraka sana. Kuna wengine wana kizazi. Yeah, naweza kusema ana mimba au ana mimba, lakini hata kama hana ataipata tu kwa Follow. Maana sio mke wa kwanza na Follow ashazaa na wanawake wengi sana. Kwa hiyo hata huyo hapa anaweza kupata watoto wengi, wengi zaidi hata ya wale.
Kwa tuseme alipendelewa.
Alipendelewa.
Lakini vipi mke wa Follow, tuseme mke wa kwanza Ami Queen bado ni mke kabisa wa Follow au tuseme ni ex?
Yule ni ex tayari na sio mke wa Follow. Bado ni huyo aliwahi kuwa mke wa bosi wangu Follow Bugatti.
Okay.
Sawa? Na si hatujamchukia. Eti kama tumechukua mke mwingine tutamchukia, hapana. Yule ana mtoto wa bosi, tunampenda, japokuwa kataki muda wake ushapita. Ya, ndio hivyo, lakini bado tunamkubali. Lakini kwa sasa hivi moyo wetu na akili zetu zipo kwa nani? Kwa malaika pili hapo.
Okay.
Ya.
Lakini kwa mfano akitaka labda arudi mjengoni itakubalika kweli?
Sidhani Lakini kwa sababu Follow ni Muislamu, anaweza akaweza, kwa sababu yeye ni Muislamu, ni mwanaume, mwanaume anakuwa na maamuzi yake. Afu ana hela, anaweza kumleta plot nyingine akamweka. Lakini kwa sasa hivi najua mawazo yaliyopo kwa Follow ni kukaa na mke wake tu kwanza. Yeah.
Lakini kitu gani ambacho Follow, yani tuseme Amina alifanya Follow paka akaamua kuchukua mke wa pili mpaka hajataka tena kumrudisha Amina?
Yeah, naweza kusema ni mambo ambayo unajua kwenye kauli za wanandoa mara nyingi wanapishana sana maneno. Huenda kuna maneno walipishana, ikatokea ikafika hatua hadi Follow akaamua kuchukua mwanamke mwingine. Ya, unajua kwenye maisha bana, sio kila siku lazima upatie. Sasa huenda siku ya Amina alipokosea ndio ilikuwa siku yake ambayo Mungu alipanga Follow atamfanyaje? Atamfukuza Amina mwingine aingie. So naweza kusema kwamba kuna maneno ambayo kuna baadhi ya vitu ambavyo Amina hakupenda kumsikiliza bosi wangu, hakupenda kumtii bosi wangu. Lakini angesema eti kwamba amtii na amsikilize bosi wangu, hadi sasa hivi tungekuwa na Amina na mngekuja hapa mngemuona Amina bado anafua. Lakini sasa hivi mmemkuta Malaika anafua pale. Kwa Amina hana muda wake tena sasa hivi tuongelee tu kuhusu nani Malaika.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hujui chanzo ambacho kimesababisha paka Follow kabisa akasimamia msimamo wako na kusema kwamba mimi na mke wa pili.
Chanzo sijakijua kwa sasa hivi, na nikikijua lazima nikiseme, na kabla sijakisema lazima nipate ruhusa kutoka kwa bosi wangu. Yeah.
Ila wewe mtu wa karibu lazima ujue.
Najua sana na kweli nadhani ninao, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema hapa. Yeah.
Kwa nini labda unafia kazi yako?
Bosi, yaani bosi wangu hajaweka public. Na naweza nikasema hapa na nikafukuzwa kazi. Maana bosi mpaka kitu public mimi nipande kwenye media niseme. Yeah.
Lakini tumeangalia nyuma sana kwenye interview fulani Follow Bugatti alifanyiwa kwenye TV fulani hivi, akamponda sana Amina, tukaelewa shida nini.
Unajua yule ni msanii. Alafu ni mtu mkubwa hapa kambini. Na kati ya kweli ambazo alizisema kabisa za ukweli ambazo mimi mwenyewe nizikubali, Amina hata kupataga mwanaume kama bosi. Yaani haende hapo pia yeye aende arudi alale chini asimame. Kupata mwanaume kama bosi wangu hatompataga.
Kwa nini?
Yaani hiyo ni kweli, yaani kitu ambacho kipo. Kwa sababu katika vitu ambavyo bosi wangu alimfanyia Amina na kumjali na kumlea kwa muda wote ambao alikaa pale, sasa kama kuna mwanaume mwingine ambaye anaweza kufanya vile vitu. Umeona? Kwa hiyo watu wakawa wakijua tu kwamba Amina huko alipo hawezi kupata mwanaume kama Follow Bugatti. Kamwe. Na nadhani
Ila tukiangalia ni pisi ile ya kwenda kabisa mzuri.
piskali ya kwenda atapata wanaume, apate asipate sio shida zangu, lakini sidhani kama atapataga mwanaume kama Follow Bugatti. Sidhani. Na akipataga niko hapa, mtaniambia tu.
Neno la mwisho kutoka kwenye Gomeni alisema kwamba nani Follow aliwahi kutongozaga, yani hapo nyuma kidogo kupitia jina lake yeye Nyagomeni.
Kwa hiyo jamani ni mpumbavu, sawa. Nitawajibu tu kwa sababu ndio hivyo, kuna mada ya bosi wangu, lakini kumuongelea mpumbavu hapa mimi sipendi kabisa. Kwa naweza kusema tu tuache hilo swala au niliseme.
Liseme baba.
Basi pana noma.
Yeah.
Kwanza kuna matukio ambayo baadhi hata nikikwambia hapo wenyewe utacheka. Huyu anayejisema kwamba sijui bosi wangu aliwahi kutongoza kupitia jina lake. Alikuwa akienda Kongo Baraka huko Fizi huko. Sawa? Anafika Kongo watu wanajiuliza, huyu ndio Follow Bugatti? Yaani anafika Kongo, sawa, anafika Kongo. Anaanza kuuliza huyu ndio Follow Bugatti. Yeye kama msanii najua alikuwa anaumia, lakini kwenye sura ya hapa kabisa mbele yako hawezi kuonyesha nani rubaya wote, lakini alikuwa akifika Kongo mwenyewe tu anaambiwa huyu ndio Follow Bugatti. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sawa? Hapa kambini. Wanawake, wa mama, wa baba, yaani jamii yote inayotuzunguka sisi wanamjua Follow Bugatti ndo namba moja hapa kambini. Sasa ukiniambia eti sijui Nyagomeni, sijui eti bosi wangu aliwahi kutongoza kupitia jina la yule mpumbavu anayejisema sijui eti yani nashindwa kuongea kwa sababu ni maneno ya kipumbavu na machafu. Kwanza ni mpumbavu sana. Yaani Nyagomeni ni msengi kwa mama yake wewe. Sawa? Follow ana brandi, ana jina, ana hela, anazidi kila kitu. Unajua mtu kama wasanii wanavyokuaga sasa. Anaweza kufanya kazi isiende. Ili kazi yake itembee, lazima atumie jina la mtu mwingine ili kazi yake iende. Kwa hiyo nisiseme mambo mengi sana, lakini nishamtukana, ni mpumbavu na ni msingi, hizo ni tabia za kike hizo. Umeona? Umefanya kazi yako haijaenda. Umeamua tumie jina la bosi wangu kazi yako iende, poa. Umewini lakini tumekumbua hapa. Inafika hatua mtu unaenda sehemu unauliza wewe ndio jina la mtu mwingine. Inamaanisha kwamba hawakujui, hawakufahamu. Umeona? Kwa hiyo ikafika hatua mwenyewe sawa. Alikuwa anaenda kwa mademu. Anaenda kwa mademu ambao kipindi hawajulikana hapo. Mimi ndo Follow Bugatti, mimi ndo mdogo wake na Follow Bugatti, kwa naomba jina nini. Yaani yeye sasa, yani yeye Nyagomeni alikuwa anatangaza kupitia nani jina la bosi wangu.
Yeah.
Afika pale, vipi dada fresh mzima yeye. Mimi ndo msanii wa Follow Bugatti, kwa hiyo nilikuwa naomba namba zako nini. Yaani anatangaza kupitia jina la bosi wangu sasa. Yeah. Sio tu kujitambulisha eti ndio Follow Bugatti, hapana.
Mimi ndo body nani kama bodyguard wa Follow, no. Mimi ndo msanii wa Follow Bugatti. Kwa hiyo vipi nipe namba yako? Ndo alichukua akifanya hivyo Nyagomeni. Sasa swala la kusema eti Nyagomeni wewe bosi wangu atongoza kupitia jina lako ni uongo. Wewe ndio ulikuwa unatumia jina la bosi wangu kutongoza mademu. Kama watu walikuwa hawajapanda, mimi nimekupandia sasa hivi sasa. Uniwezi kwa lolote lile, kwa jina, kwa hela, kwa uchawi unizidi. Nyagomeni anafahamika tu hapa kambini. Basi pengine kwa tajulikani. Kwa hiyo Nyagomeni imekufikia mwanangu. Nimemaliza hapo.
Unasema kwamba hajulikani kivipi sasa, na wakati tukiangalia ameenda mbali sana, tumeona alikuwa kwenye nani ya Wasafi, tulikuwa wapi? Yaani nyimbo yake
Yule mtu anampromote, sawa. Kambini hapo si ni kwao. Na sio kila mtu anayemfahamu Nyagomeni hapa kambini. Ni baadhi tu ya watu ambao ni mashabiki zake. Lakini sisi tunafahamika kila kona. Haya, kwa upande wangu, mimi nikitoka hapa kambini nikiingia mkoani, watu ni Giant, Giant. Giant, Giant. Kutokana ni mimi na channel yangu kubwa sana kabisa. Kubwa kabisa. Sasa yeye ikifika hatua anaenda mkoani, ili afahamike na ajulikane, anaongea na mabosi wake, mabosi wanaongea na media kubwa hapa Tanzania, ambayo kama Wasafi, Crown nini, ndo zinampush aonekane kama anafahamika hapa Tanzania. Juzi juzi kafanya kazi na Wasafi pale, kaenda kuhojiwa. Wasafi hakuposti. Sawa. Lakini kwa tukio yangu Wasafi waliokuja Mwanza, sawa, Wasafi Festival ile kuonekana nikahojiwa nikapostiwa. Ipo kabla hata hapo nilikuwa hata sijaanza kazi na Follow, lakini Giant tayari kwa kuwepo Giant. Kwa msanii wenu anafahamika hapa kambini tu, na sio kila mtu anayemfahamu hapa kambini. Ni baadhi ya watu ambao wanamsupport yeye ndio wanaomfahamu. Sisi ambao tuna brand zetu wenye jina zetu tuacheni. Kwa ndio hivyo.
Ila tukiangalia nyuma Nyagomeni kwenye kikao fulani alifanya, alisema kwamba yeye ndo msanii, yeye wengine sio wasanii. Yeye ndo anaonekana msanii. Yaani nyinyi mseme aliwadharau fulani hivi kama kwa kejeli fulani. Sasa sijui hiyo kauli uliichukuliaje?
Yaani yeye ni Mwanza mwaka. Yaani msanii Mwanza mwaka, lakini katika wasanii makunguli kabisa hapa kambini, magwiji, lazima mseme Follow Bugatti ndo msanii hapa kambini. Sasa yeye ni msanii kweli, ni msanii hatujakataa, lakini ni msanii Mwanza mwaka. Lakini akina Follow Bugatti washapita huko ambako yeye anasema.
Okay.
Ya, kwa
Lakini tukiangalia alisema kwamba yeye kwa mfano kuna kitu ambacho anaandaa, akasema kwamba kwenye show yake nini kiingilio kile kuna kwa 5,000, alafu nyinyi wengine inakuwa ni buku tu. Sijui hiyo kauli uliichukulia. Yaani nyinyi na buku buku 500 500, yeye ni mtu wa brand zake, lazima watu wakubwa waingie 5,000 10,000 kupandisha.
yeye anaanza na 5,000. Sisi yani sisi kama tunaandaa kitu. Yeye anaandaa 5,000. Sisi hapo yani baada yake sisi tutaandaa kitu. Kiingilio ni 10,000 na tayari tusha promote na tushatangaza hicho kitu. So yeye kama anaanza na 5,000, huyo ni umaskini. Ya, anataka watu wengi. Sisi tunaanza na kitu kikubwa na watu watajaa. 10,000 watu watajaa. Yeye kabisa kwa sababu gani? Anajua jina lake bado ni ndogo sana, watu hawawezi kumsupport. Sisi tunaanza na 10,000 watu watajaa. Wewe 5,000 yako na utojaza. Na najua unafanyia Amazon pale. Hautojaza.
Lakini akasema kwamba nyinyi hamjui maana muziki. Yaani mna mpo tu, lakini yeye anajua maana muziki na ndio maana yuko mpaka sasa hivi anasema kama bibero kama na hivyo. Na akasema kwamba yeye hawezi yaani sema kulinganishwa na mtu yoyote, na akasema kwamba nyinyi ni watu ambao mnasamanisha pombe sana, ni wanywaji wa nyanga kama na hivyo nini, yaani akawakejeli, yaani hamjui muziki, yaani kazi yenu ni pombe tu. Yaani mkishabikiwa na mashabiki hapo mtaani mtaani mnajikuta brand, lakini yeye anataka watu muhimu, sio watoto wadogo. Sijui wewe nini, hamna hataki mambo kama na hayo.
Kwanza katika kusema kwamba eti sijui si pombe, yeye ndiye anayetumia pombe. Mimi nilikuwa kupita na nilipo jeni hapo namkuta Nyagomeni kalewa vibaya sana. Baada ya kuona bodyguard wa Follow amepita wameniona wakawahi kumficha bosi wao. Sawa? Si hatutumii pombe. Nadhani Follow Bugatti mnamfahamu. Hatumiki yani upumbavu wowote ule. Haya. Yeye anayejua maana ya muziki yeye. Angekuwa anaacha kutoa rushwa, kupewa tuzo za kipumbavu hizo ambazo wanapepa sijui na Kasako Media sijui nini. Ni upumbavu. Ungekuwa tu unajua maana ya muziki, ngoma zao ungekuwa unapiga kweli na wakati wa tuzo hutoi rushwa yoyote. Aliwa kutoa rushwa hapa, lebo yake ndio ikawa kuchukua nili tuzo zote. Huyu anayetoa, huyu anayejua maana ya muziki, si ambaye tujui maana ya muziki, si sawa? Usingekuwa unaenda kutoa ile kwenye media ya Tanzania kwa sababu hela zako, kwa ile kuhojiwa tu kwa kisa interview ambayo tunaifanya hapa. Mtu anayejua maana ya muziki waga anatafutwa na kazi zake zinaenda kwa ukweli bila tetesi zote za uongo. Hautawahi kusikia kwamba Follow Bugatti katoa rushwa eti anafanya kitu fulani eti kwa sababu hajulikani. Hapana. Mtu kama anajulikana, riziki yako ikifika waga inafika tu. Wewe unajua maana ya muziki, acha kutoa rushwa na ufanye kazi kwa uhakika. Hapo ndio nitakapoamini kwamba wewe unajua kazi. Licha ya hivyo, siwezi kukuamini. Kwa Nyagomeni acha mdomo sana. Mdomo wako muda mwingine utakuponza wewe dogo wewe. Wewe ni dogo letu tu kwenye muziki. Haijalishi, afu unajua mtu ni mtu mzima sana Nyagomeni. Mtu umezaliwa 2000, mwaka 2000.
Yaani ili wanawake wazidi kumkubali. Unajua sasa hivi wanawake wanadili na vijana, hawataki wazee tena. Sasa yeye kwa sababu umri umeenda, unajua Nyagomeni kashazeeka Nyagomeni. Sasa hivi anasema kwamba yeye ni mtoto wa 2000 na 2005. Wewe Nyagomeni, wewe sisi tunazaliwa tunakukuta. Tunacheza muziki, sisi tunacheza mpira, muziki, nini, wewe umeshakuwa na ndevu. Kwa hiyo sometimes muda mwingine unaangalia maneno, yaani unatoa maneno kutokana na umri wako. Sawa. Mimi kwangu ni hayo tu. Nikisema eti niongee mengi hapa nitamtukana na mambo mengi sana.
Okay.
Yeah.
Lakini vipi bosi wako kaandaa kitu gani cha special sana kwa siku hizi mbili tatu ambazo zinakuja mbeleni?
Kwa sasa hivi sitosema, lakini nadhani ikiwa tayari nitasema. Na haitozidi wiki moja. Nadhani baada ya wiki moja mtaona kazi. Yeah.
Lakini basi neno moja basi kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia pale mbele ya kamera kama na hivyo.
Nasemaje?
Mashabiki zako ambao wanakuangalia mbele ya kamera.
Nawapenda na mzee unisupport, maana katika mabodyguard wanaowakilisha kambi yenu ya Nyarugusu, nadhani mimi ni namba moja. Kama nadanganya dondosha comment hapo. Ambao mnipende na ambao wanipende wote wananikubali. Yeah.
Okay, JPS TV Online kwa pamoja tukupasha mimi Mtago wa Madi Shakira. Kama ndo mara kwanza unatembelea TV yetu, kufanya kusubscribe na kulike na kushare comment kama na hivyo. Ya watakuwa wamefanya unyama sana.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.